Mmekuja hivi na vile mmekuja, tumekutana na nyinyi hapa. Mimi najiunga na yale mengine yote niwashukuru ndugu zangu wale kutoka pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Huyu Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Boni Khalwale, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na kwa mimi ndugu yangu wa hata karibu sana Mheshimiwa George Natembeya, gavana wenu. Huyu George Natembeya tulifanya kazi naye tukiwa kwa serikali. Nini najua hawa watu wenu wote, viongozi wenu. Mheshimiwa Wamalwa tulikuwa na yeye katika baraza la mawaziri, na huyu muungwana tumejuana kwa muda mrefu akiwa bunge. They are serious people, na yale ambayo wanasema ni ya ukweli. Tumekuja leo kushuhudia vile wanaendesha muungano wa pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na tunawashukuru sana. Na kura hii ni safari ya kwanza kuungana pamoja na kuenda mbele, na mkiungana ni mfano mmoja wa kuleta taifa letu pamoja. Muungane hapa, muwe pamoja, tuungane pande ile tuwe pamoja, wale wengine wa pande ile ya Mlima Kenya waungane, alafu sisi sote tuunganishe nchi yetu zote tukiwa pamoja. Jambo la pili, wananchi munisikize kwa haya kabisa. Uongozi ni namna ya kutoa huduma kwako wewe kama mwananchi. Mimi nimekuwa kwa serikali, vile Mheshimiwa Panyako amesema, vile Mheshimiwa Khalwale amesema. Hayo mambo yote mengine tuliyafanya nikiwa katika Wizara ya Elimu kama waziri wa elimu. Nilipita hapa wakati huo nikiingia kwa mashule hapa usiku na mchana kukoroga watu hapa wanataka kucheza na watoto wetu na kuiba mtihani. Tunataka kurudisha serikali ambayo inazungumza mambo ya maisha ya Wakenya. We want Kenya to work again, kwa sababu Wakenya wanataka nchi ambayo huduma inatolewa kwa wananchi, kwa sababu nyinyi hamupati matibabu vilivyo kwa sababu ya SHA. Na hao wanakaa wakisema kila wakati eti sisi tunafanya vitina tukisema SHA haifanyi kazi. Sasa nyinyi ndio mko kwa ground. Hii kitu inaitwa SHA inafanya kazi? Inafanya kazi SHA? Nionyeshe kama mnasema ukweli SHA haifanyi kazi, wale ambao asante sana. Tulikuwa na Linda Mama hapa, imezungumziwa. Tulikuwa na Eduhavia ambayo tulileta wakati ule tulikuwa kwa serikali, haiko sahihi. Na Januari hii inakuja, tukifika Januari, haya maneno ya kutoa na kupunguza capitation, nyinyi wazazi.